Tajiri, hapa leo nimetembelea Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia kiwanja hichi hapa. Hichi kiwanja kina ukubwa wa square mita 980. Kiwanja hichi kimepimwa, kina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi na bei yake ni milioni 80 tajiri, mazungumzo kidogo. Unaona eneo ni hili kama unavyoona, linaanza mwanzo wa fence linaelekea mwisho wa fence. Eneo letu ni hili hapa. Majirani wapo vizuri kama unavyoona, neighborhood ni ya ukweli. Umeona mtaa mmoja mzuri, mtaa umenyooka sana tajiri. Eneo hili sio la kukosa, sio la kuchelewa. Eneo hili ni la kuja mbio mbio tajiri. Eneo linapatikana mita chache kutoka hapa nilipo mpaka barabara kubwa ya lami. Umeona mwanzo wa fence ndo hapa, sasa tunaelekea mwisho wa fence. Eneo ni hili hapa. Eneo linatizama barabara ya mtaa, square mita 980, hati kamili ya wizara, bei milioni 80 tajiri. Umeona eneo hili limepimwa, lina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi, halina mgogoro. Mmiliki ameridhia kuuza yeye pamoja na familia yake. Wamekaa wakapanga, wakaona tuuze eneo letu ambalo linapatikana Kigamboni Kibada. Umeona mwisho wa fence eh? Mwisho wa fence ni hapa tajiri. Umeona pia huku majirani, umeona hawa ndio majirani tajiri. Hii sio ya kukosa, hii sio ya kuchelewa tajiri. Wai hapa uje ujipatie kiwanja hichi ambacho kinauzwa kwa bei ya milioni 80 chenye ukubwa wa square mita 980, hati kamili ya wizara. Umeona kutoka hapa nilipo tena naelekea tena kwenye beacon nyingine. Umeona eneo ni hili, eneo ni hili pale nilikopaki kagari kale, anatizama ile ni barabara ya mtaa tajiri, ile ni barabara ya mtaa. Eneo letu ni hili hapa tajiri. Umeona eneo hili linafika mpaka hapa. Hapa ipo beacon kutoka Wizara ya Ardhi. Umeona tajiri eh? Kutoka hapa unaelekea mpaka kwenye ukuta. Eneo ni hili, natoka mwanzo wa ukuta, mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta tajiri, mpaka mwisho wa ukuta. Eneo ni hili hapa hili, kama unavyoona. Hii ni Kigamboni Kibada. Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini pia kama unauza nyumba gorofa, unauza nyumba ya chini, unauza yadi, unauza beach plot, unauza shamba au unauza kiwanja, basi ni tafute kupitia 0674285326. Napatikana Kigamboni tajiri. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.